Turejee tena jijini Dar es Salaam ambapo wafanyabiashara nchini wameliomba shirika la viwango nchini TBS kutotumia muda mrefu katika ukaguzi wa ubora wa bidhaa zinazosafirishwa nchini ili kupunguza gharama za kusubiri ukaguzi wanapokuwa nje ya nchi. Wakizungumza katika semina ya wafanyabiashara wadogo na waagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, wafanyabiashara hao wamesema mara nyingi ukaguzi wa bidhaa kutoka nje ya nchi umekuwa ukichukua muda mrefu na hivyo kulazimika kuingia gharama za ziada kusubiri kukamilika kwa ukaguzi wa mizigo yao.
Kwa wazungu wanasema time value of money. Hela ya leo ukinicheleweshea leo, wakati nimenunua mzigo leo nikaipata mwezi kesho, ile hela inakuwa imepungua thamani automatically kwa sababu iko pegged na dola. Kwa tunapo change pesa inashuka thamani wakati mzigo uko bandarini. Kwa tuna
Leta kwamba ni zipi ambazo ni hatarishi zaidi waweze kwenda kabisa maabara kwenda kuzipima.
Akifungua semina hiyo, kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Ali Hapi ametoa wito kwa TBS kuwa na utaratibu wa kukutana na wadau wao ili kusikiliza kero zao na kutoa elimu kuhusu ukaguzi wa bidhaa.
Tunataka tusikie wafanyabiashara wetu wanasemaje kuhusu huduma tunazozitoa kama serikali. Watupe changamoto, watushauri na watueleze yale ambayo wao wanayaona yanafaa kwenye sekta yao.